Ndugu zangu, kama nilivyowaambia, nimefurahi kwamba mmekuja.
Ndio.
Huyu mtoto kaniletea hapa taarifa kwamba anataka kuolewa. Sasa amewaleta hawa wageni, nikasema basi waje.
Ndio.
Kwa hiyo leo ndio siku ambayo nimeambiwa wanakuja, na sasa hivi tunapozungumza wako njiani.
Sawa sawa.
Lakini nyinyi kama ndugu zangu, kama kaka zangu, kwa kweli huyu mtoto mimi nimelea kwa shida kama mnavyojua, na si tu kwa shida, mtoto ni mzuri.
Hilo linajulikana.
Maanake kama mama yake bado niko hivi na umri huu, ina maana mtoto wangu mnamuona.
Chuma mjomba wangu ameumbika bwana.
Kwa hiyo hapa hamna hamna, naombeni msiniangushe.
Ndio.
Yaani hapa hamna hamna tu, mahari yake iwe kama ile ya wanamichezo. Umeona watu wa kwenye michezo wanapotoa mahari, yaani mtu tunatoka kabisa.
Bwana. Hapa tunatoboa dada.
Kwa mfano tunapata ng'ombe, hebu niambie, tunapata malori mawili ya ng'ombe, tunaenda kufungua kabisa ranchi, tuna nini? Wewe ndugu yangu nakupa japo ng'ombe wawili jike na dume ukapambane nao.
Na hiyo mahari
Wewe nakupa jike na dume ukapambane nao, wakaongezeke, mimi wa kwangu. Si tumepata mali hiyo?
Dada.
Kuzaa kuzuri. Kuzaa kuzuri.
Mimi hao wawili ukinipa mimi
Watakuwa ndo wao, watakuwa ndo wao.
wageni hao.
Jamani, ndo hayo hayo mahari ile ya wanamichezo.
Wageni.
Sije mkaletea mambo yenu hapa.
Bwana mkubwa.
Chuma nimekileta hicho.
Chuma hiki. Naam. Salama salama. Baba karibu. Karibu.
Chuma hicho bwana.
Karibuni jamani. Chuma hiki.
Hapa hakuna offside, goli goli tu.
We.
Chuma hicho.
Ndio.
Matatizo, shida zote zinaokolewa hapa.
Sasa hiyo unaosema wewe hiyo goli goli ndio shughuli zao hawa.
Chuma hicho bwana. Sio mchezo.
Jamani karibuni.
Asante asante.
Karibu.
Asante.
Bwana mkubwa wewe karibu hapa.
Asante asante asante. Asante asante.
Kaka, mpishe mgeni.
Asante. Karibu sana. Asante sana.
Mgeni karibu. Karibu.
Karibu.
Dada wewe baki hapo hapo. Ya, karibu.
Salama baba, karibu.
Karibuni sana.
Karibu mwanangu, karibu. Karibu mwanangu.
Sawa. Haya.
Haya jamani.
Ndio.
Chumba ndio nimemleta.
Ndio.
Ujumbe ndio umefika. Huyo bwana ni msanii.
Msanii? Wewe ulisema mwanamichezo?
Huyu mwanamichezo.
Ndio mwana michezo, si ndio sanaa hiyo mwana michezo jamani. Yote ndio sanaa yenyewe. Kwa hiyo
Sasa uliposema msanii nikajua huyu mwizi.
sio sanaa zipo za aina nyingi.
Msanii wa nini?
Na michezo yake.
Kama mwanamichezo basi sawa. Mimi nafikiri wajomba, jambo limekuwa zuri sasa.
Dada hilo limekwisha.
Sasa moja kwa moja twende tu kwenye utekelezaji. Haya baba, mchezo gani anacheza?
Atajitambulisha mwenyewe, ni msanii huyo bwana.
Baba, hebu jitambulishe. Karibu mwanangu.
Asante sana, nawashukuru.
Karibu sana.
Mimi nijitambulishe kwanza, wananiita Mgosi Mgosingwa, kupenda napenda, ukinipa natenda, nkitenda unakwenda.
Ndio tunawataka nyinyi.
Asante sana, asante
Baba mchangamfu, binti yangu ataishi maisha ya furaha.
Sana sana.
kabisa.
Kapata mkubwa.
Na mimi makazi yangu naishi Ziga London.
Ndiyo baba.
Ziga London.
We. Kwa hiyo na safari za mwanzo mwanzo tu mama na mimi napaa.
Dada wewe unaenda na mwanao.
Lazima tuongozane na mama mkwe mpaka Ziga London.
Karibu mwanangu, yani hapa ni kwako, hapa ni nyumbani kwako.
Asante sana. Kwanza kabisa niombe nimuone binti, maana usije ukauziwa, wanasema mbuzi kwenye gunia.
Binti yangu yupo. Binti yangu yupo.
Binti utamuona.
Binti yupo, utamuona.
Tumalize.
Mjomba, hebu mlete mwanangu Tunu.
Lete kitu, lete kitu.
Mlete Tunu mwanangu. Tunu njoo mama. Njoo mtoto wangu.
Mjomba.
Yuko Tunu,
Njoo mwanangu. Umemuona binti yangu?
barafu wa moyo, raha zizi mahabuba, nkikuona mimi Tunu. Hebu basi
Haya baba, Tunu yupo, Tunu yupo.
Huyu hapo ushamuona.
Wewe sasa ushamuona. Wewe sasa kitu umesema wewe ni wa kwenye michezo, si ndio?
mimi ni mambo ya michezo.
Ehe, sasa wewe unacheza mchezo gani? Kwa sababu si unajua mahari yetu tulikwambia mshenga, eh? Mahari yetu ni ile ile ya wanamichezo. Yaani hapa usije ukadhani mnakuja na kitenge cha mama, sijui koti ya babu, sijui ndoo ya
Katwa.
Ni samahani, labda mimi kidogo ningejua ni tunatoa nini
maziwa, sijui vitu gani, hapana.
Mshenga wako hajakwambia?
bado.
Baba, kwani wewe uko kwenye michezo ipi kwanza?
We niambie tu mahali nijue basi.
Kama ile ya nani ile? Ile imetolewa huko ya nini huko?
Ya funguo.
K sijui nani yule.
Funguo bwana.
Yule Azizi nani Azizi K sijui. Azizi K yule. Nataka kama ile. Ndio mbona tulikubaliana mtoto kama huyu.
Sijaelewa mshenga, hebu sogea kidogo.
Ngoja rudi baba.
Ngoja, una haja ya kuondoka.
Ngoja baba, rudi kwanza. Huna haja kuondoka. Kwa kifupi.
Kwa kifupi ni milioni 30 mali ya binti yetu.
Tunataka lori mbili za ng'ombe.
Kabisa kabisa.
Hilo tumemaliza. Hilo baba
Nani?
Ah, ngoja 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 mwanangu, ngoja mwanangu.
umeoa. Ngoja kaa.
Nazungumza tu na Mshenga.
Mwanangu, mwanangu keti.
Wewe si mwana mchezo.
Keti mwanangu. Keti tu mwanangu.
Mshenga, njoo mara moja. Acha dakika moja tu Mshenga.
Ngoja kwanza.
Vumilia kwanza.
Ah.
Njoo kidogo.
Vumilia.
Njoo kidogo.
Wewe bwana uko sema anapiga migori nikajua sasa hivi.
Asema Nganja. Wanataka lori mbili.
Za ng'ombe.
Wanataka milioni 30. Wasifala. Nani anatoa hivyo? Wewe una mfuko.
Kwa sasa unafanyaje?
Wewe tusepe.
Tuseme sasa tunaondokaje?
Wewe waambie sisi tumeshindwa bwana manyanga. Sasa unataka lori mbili.
Ya lori mbili za ng'ombe.
Au ngoja niwachane, si ndio?
Achana.
Bwana mama mkwe, sikiliza kitu.
Ndiyo mwanangu.
Bwana sikia.
Ndiyo baba.
Rudi tu ukae baba.
Hapana sikai.
Ndiyo baba.
Nikwambie kitu mama mkwe.
Ndiyo baba.
Kwanza nijitambulishe tena vizuri. Nimesikia hiyo mahali mliosema.
Ndiyo baba.
Ng'ombe 150, lori mbili na milioni 30.
Ndiyo baba.
Ndio baba.
Ndiyo.
Mimi navipata wapi?
Wewe si mwana michezo?
Mimi ni mwana michezo lakini sio michezo kama ya kina Azizi. Mimi nacheza ngoma utamaduni.
Hebu toka toka toka. Nani Tunu? Tunu, hebu rudi ndani. Hebu rudi ndani.
Tunu ngoja, Tunu nani uncle sikiliza, uncle.
Rudi ndani huko. Unaleta vituko vya namna gani? Mcheza ngoma huyu, toka bwana.
Ngoja sikilizeni.
Tuheshimiane bwana.
Nao ni mchezo.
Toka. Hebu toka, mnipotezea muda hapa.
Na wenyewe ni mchezo.
Tumwache huyu.
Mnaleta wacheza mdundiko hapa.
Lakini ngoma si mchezo.
Toka nje huko.
Mnatupotezea muda. Mimi nipigiwa simu kwa ajili ya jambo hili.
Kumbe mmeniletea mcheza mdundiko jamani.
Uncle wewe ndio wewe mwanaume.
Hivi nyinyi mko timamu? Nyinyi si ndo mlizungumza
Wewe ni mwanaume.
Nenda kacheze ngoma zako huko.
naye huyu mshenga wake sijui nini?
Sasa wewe utamuoa ndugu yako?
Hata tutajua tutapata mwanamume.
Utaoa ndugu?
Niache. Atapata mwanamume.
Wewe mnataka ng'ombe lori.
Mjomba, funga mlango waondoke hao.
Atapata mwanamume mwingine.
Mama basi chukua hiyo namba ujifikirie.
Kwenda toka nje, toka.
Nendeni mkacheze ngoma.
Toka huko bana, mnaleta wacheza
Chukua namba ujifikirie.
Lori mbili.
mdundiko hapa.